Jambo na karibu kwenye taarifa zetu, uchambuzi pamoja na maelezo. Mimi ni Sport Lady Makini Mariam Paul, lakini pia niendelee kukusim uweze kuendelea kutuma ujumbe wako popote ambapo pale unatupata vyema zaidi. Lakini pia usisahau kulike, lakini pia kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu tu mapema pale ambapo tutaweza kuziachia. Lakini moja kati ya taarifa tuliyokuandalia kwa siku ya leo ni taarifa kuhusiana na mchezo wa Simba ambao unaweza kufanyika tarehe 17 huko Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Lakini zikiwa zimesalia siku 5 tu kabla ya mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka huko Botswana, kocha mkuu wa Simba Didier Gomes Da Rosa anayekinoa kikosi hicho kuhakikisha kinaleta matokeo chanya kwenye jamii ameweka wazi kuwa tayari wamepata rekodi za video za wapinzani wao wanaotamba wanaotambua upungufu wao. Lakini katika mchezo huo wa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika, Simba inatarajia kuanza ugenini Jumapili Oktoba 17 mwaka huu kwenye uwanja wa taifa wa Botswana. Huo utakuwa mchezo wa kwanza kwa Simba kwenye michuano hiyo ya msimu huu baada ya kuchaguliwa kuwa miongoni mwa timu 10 ambazo hazikuchezea hatua ya awali, huku wapinzani wao Jwaneng Galaxy wakianzia hatua za awali ambapo walicheza na timu kutoka Komoro na kuwapiga mabao 5-1. Kuhusu maandalizi ya kikosi chake kuelekea mchezo huo, Gomes amesema kuhusu wapinzani wetu kwenye ligi ya mabingwa Afrika Jwaneng Galaxy, tumepata nafasi ya kuangalia kwenye mchezo yao miwili ya mwisho ikiwemo mchezo wa hatua ya awali dhidi ya mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Afrika Kusini, na anatambua kuwa wana wachezaji wengi ambao wapo katika kikosi cha timu ya taifa ya Botswana, lakini pia anajua kuwa kwa msimu huu wamejiwekea malengo ya kufikia hatua ya makundi ya michuano hiyo. Lakini hivyo ni wazi tutakabiliana na michezo migumu, lakini tupo tayari kupambana na malengo yetu makubwa ni kuhakikisha tunashinda mchezo wa kwanza wa ugenini ili kuwa kwenye nafasi nzuri ya kufuzu hatua ya makundi. Kikosi cha Simba kwa sasa kinaendelea na maandalizi kuelekea kwenye mchezo ili kuweza kupata matokeo chanya. Lakini pia kocha mkuu wa Simba Didier Gomes Da Rosa amesema kuwa wanatambua vyema washambuliaji wake Kibu Dennis, hivyo ana uhakika wa kwamba atakuja kuwa mchezaji muhimu kwenye timu hiyo. Kwa sasa Simba inafanya maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya huko Botswana. Na akizungumza nasi amesema kuwa kwa namna ambavyo amemtazama Kibu akiwa kwenye timu ya taifa na muda uliokuwa nao kwenye mazoezi ni jambo ambalo linampa matumaini kwamba atarudi vyema kabisa. Nyota huyo ni ingizo jipya ndani ya Simba ambapo aliibuka hapo akitokea kikosi cha Mbeya City kwa dili la miaka 2. Gomes alisema Kibu ni moja kati ya wachezaji wazuri na amekuwa kwenye mwenendo mzuri katika kutimiza majukumu ambayo tulichezea, alikuwa vizuri. Lakini hata hivyo mchezo wa timu ya taifa dhidi ya Benini nimeona kwamba ana kitu ambacho amekionyesha, hivyo ninaamini kwenye kikosi. Hayo unaona kutoka kwa kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa. Na Simba itakuwa na mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy tarehe 17 Oktoba, lakini ambapo inatarajiwa kukwea pipa tarehe 15 kwa ndege ya binafsi. Lakini pia Didier Gomes Da Rosa, kocha mkuu sasa wa kikosi cha Simba, amesema kuwa kipa wake Jeremia Kisubi bado anahitaji muda ili kuwezesha au kuweza kufanya vizuri. Kibus kwa sasa yupo ndani ya kikosi hicho ambacho kinafanya maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy. Gemu hiyo sasa au sawa. Gomes amesema anatambua uwezo wa nyota huyo na amekuwa akifanya vizuri kwenye mazoezi, lakini bado hajakuwa wa kwanza katika kikosi cha kwanza cha Haji alichokiweka kuwa imara zaidi. Nukuu hapa ikisema Kisubi ni kipa mzuri lakini bado hajawa imara kwa sasa kwa sababu alikuwa na anaumwa na ni kwa muda mrefu na wakati wote huu anaendelea vizuri. Jambo ambalo nasubiria kwake ni kuwa katika hali yake ya kawaida, na hiyo ndio itafanya tuwe chaguo kubwa kwenye upendo wako. Lakini pia Katika kuhakikisha wanakwea pepa hujuma za wapinzani wao Jwaneng Galaxy na nchini Botswana, viongozi wa Simba wameshtuka haraka na wakabadili uwanja. Sasa ilikuwa hivi, timu hiyo zinazotarajiwa kuvaana siku ya Jumapili, ikiwepo timu kutoka Botswana, lakini pia Simba ndiyo mgeni katika mchezo huo utakaopangwa na Botswana. Tayari sasa imetanguliza viongozi watatu chini huko kuna ajili kwa ajili ya kuandaa mazingira kwa mazingira wao mkuu Samueli sawa, kwa ajili ya kuandaa mazingira, lakini waliondoka na viongozi mbalimbali ikiwemo viongozi kwa ajili ya kuandaa mazingira ambapo ni mratibu Al Abbas, mpishi wao mkuu Samueli Mtundu Sam na mtaalamu wa tathmini Calvin Mvunga. Lakini pia timu hiyo hivi sasa ipo kambini ikielekea kifuani kwa uwanja wa Boko Beach jijini Dar es Salaam, na kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata kwa siku ya leo, baada ya viongozi wa timu hiyo kufuata nchini huko, haraka wamebadili uwanja kuwafanyia mazoezi walipanga kutumia awali. Kwa hiyo mtoa taarifa huyo alisema kuwa hata sababu ya kubadili uwanja huo ni kukwepa hujuma baada ya kushtukia baadhi ya vitu kutokuwa vinaenda sawa. Alipongeza kuwa viongozi hao watapata uwanja mwingine watakaotumia kwa ajili ya mazoezi kwa muda wa siku 2 mara baada ya msafara wa timu hiyo utakapokuwa nchini Botswana. Lakini pia nikimnukuu akisema kundi waliotanguliza viongozi wetu watatu Botswana kwa ajili ya kuandaa mazingira mazuri ya timu itakapofikiwa. Lakini kikubwa kufuata hoteli, uwanja mzuri utakaotumia kwa ajili ya mazoezi, vitu vyote hivyo vimepatikana. Lakini tatizo lililokuwepo ni kwenye uwanja wa mazoezi pekee ambapo tulibadilisha haraka baada ya kuhisi hujuma kwa wapinzani wetu, hivyo tumetafuta wengine.
Kazi moja kwa moja.
Hujambo na karibu kwenye taarifa zetu, uchambuzi pamoja na maelezo.
Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii mingine tutapatikana hivyo hivyo kwa jina la Sport Vibe.
Jina langu mimi ni Sport Lady Makini Mariam Paul.
Mimi napatikana kwenye mitandao yote kwa jina la Mariam Paul.
Hapa ndo ambapo ni sehemu pekee ambapo utapata habari zote za kimichezo.
Na moja kati ya taarifa tuliokuandalia kwa siku ya leo ni kuhusiana na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa anayekinoa kikosi cha klabu ya Simba Msimbazi, ambapo pia wanatarajia kwenda kucheza mchezo wao Botswana tarehe 17 mwezi huu wa 10.
Lakini pia nizidi kukusihi uendelee kusubscribe channel yetu, kucomment pamoja na kushare kazi mbalimbali. Lakini pia usisahau like na kuacha comment yako, lakini kubonyeza alama ya kengele ama notification ili uweze kupata taarifa tu pale ambapo tutaachilia.
Sasa Didier Gomes da Rosa, kocha mkuu wa klabu ya Simba, imeelezwa kuwa anapata tabu kupanga kikosi cha timu hiyo kwa sasa bila ya uwepo wa viungo wake wawili Clatous Chama pamoja na Luis Miquissone. Habari kutoka chanzo cha kuaminika zimeliambia Sports Vibe kwa siku ya leo kuwa licha ya uwepo wa nyota wengi wapya kwenye kikosi hicho, bado Gomes anapata maumivu ikifikia hatua ya kupanga kikosi cha kwanza. Nikimnukuu alisema, nadhani umeitazama mechi mbili ambazo zimepita, haikuwa kwenye ule ubora ambao Simba huwa wanafanya. Pia kama umegundua kikosi namna ambavyo kilipangwa kilikuwa na mabadiliko makubwa. Kinachompa tabu Gomes kwa sasa ni namna ya kuweza kuwa na kikosi imara na kitakachoweza kucheza bila uwepo wa Chama pamoja na Luis Miquissone. Hawa wachezaji wawili walikuwa ni wachezeshaji wa timu. Sasa kuondoka kwao kwa wakati mmoja ni jambo ambalo hata wewe ungekuwa mwalimu lazima lingekupa maumivu na wakati mgumu wakati wa kupanga kikosi cha kwanza. Hiyo ni taarifa kutoka kwa kocha anayekinoa kikosi cha Simba Didier Gomes da Rosa. Lakini kuhusu wachezaji wake wapya, Didier Gomes ameambia Sport Vibe Jumatatu kuwa anaamini katika uwezo wa wachezaji waliopo kwa kuwa wana uwezo mkubwa ikiwa